Hujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya usui wa uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Viongozi wa Afrika wasipofuata nyayo za Magufuli, Afrika inarudi tena utumwani. Na nimekuwa nikimchukulia sana Magufuli kama alama kwa sababu ya mahali ambako hii sera ilianzia, kwa sababu ya okay, mtu mwingine anaweza kabaki ananilaumu mimi, lakini usinilaumu kwanza, laumu kwanza mimi ni muumini wa itikadi ipi, ni muumini wa itikadi gani? Ndio unatakiwa uweze kwanza kutoa lawama zako hapo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba viongozi wa Afrika wasipofuata ule mwenendo wa Magufuli alivyokuwa anaenda nao, Afrika tunairudisha tena utumwani. Umeona tumeteseka sana na ukoloni wa wazungu, alafu leo hii kuna ukoloni mwingine tena unaokuja. Mfano unaangalia Afrika ni kama keki ambayo iliyoko mezani. Mchina anaitaka, Canada wanaitaka, Australia wanaitaka, nchi za nini za bara la Ulaya zinaitaka, Marekani anaitaka, sasa hivi Israeli naye anaitaka, India anaitaka. Lakini katika hii vita anayeonekana kushinda ni Mchina kwa asilimia nyingi sana. Na ninakumbuka hapa kuna kipindi nilikifanya kama siku moja hivi iliyopita kuhusiana na namna ambavyo mambo au nisema mambo matano ambayo China na Marekani wanayoyataka kutoka Afrika. Lakini nashangaa kuna mtu mmoja akakomenti kitu cha ajabu kweli kweli. Nikasema kwa kweli wa Afrika sijui tutaenda wapi. Akaanza kuita hii ni conspiracy theory. Unashangaa ni conspiracy theory kivipi yani? Yani kwa vipi yani? Kwa sababu kila kitu kiko wazi. Mimi nilikuwa naongelea China kama China na vitu ambavyo wanakuja huku sasa hivi wanataka access kwa ajili ya hizi African resources kama ambayo ni oil pamoja na madini na hivyo mambo hayo, baadhi ya mambo ambayo ya nini Wachina wanayataka kutokea wapi? Kutokea Afrika. Lakini pia na kitu kingine, kujenga viwanda huku Afrika. Wakiweza kujenga viwanda wataweza kuajiri wa Afrika kwa ajira ambayo ni wanalipa mshahara kidogo sana, tofauti na wakiwaajiri watu wao kule au kwenye bara la Asia. Lakini mweusi mwenzako anakuambia hii ni conspiracy theory. Sasa unashangaa ni kivipi, lakini ni kwa sababu ya ufahamu tu na uelewa. Kwa hiyo leo naangalia hapa kuhusiana na Magufuli, kwa sababu Magufuli yeye alikuwa tunaita ni ile blueprint ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo Julius Kambarage Nyerere alikuwa anasema hivi, Afrika bila kuungana, bila kuwa kitu kimoja, haitakaa iwe huru. Na ndio kauli mbiu ambayo niliona kuna nilikuwa ni media au ni taasisi fulani ambayo tulikuwa juzi juzi hapa tunaadhimisha tarehe 14 tulikuwa tunaadhimisha kifo cha Mwalimu Nyerere tangu amekufa miaka sasa karibia 20 na kwa hiyo tulikuwa tunaadhimisha, kuna watu wakaweka hiyo, nikapenda kweli kweli kwa sababu aliongea hivyo akasema bila Afrika kuungana, bila nchi za Afrika kuungana, Afrika haitokaa iwe huru. Kwa hiyo tunaunganaje? Ndio maana unaona Mwalimu Nyerere alienda na zile sera zile za kina Karl Marx ambazo zilikuwa ni za ujamaa na kujitegemea. Ndio Magufuli sasa akawa ameiga hizo, ndio akawa anaenda nazo kwamba no, tuna uwezo, tunahitaji tujitegemee sisi wenyewe, tunahitaji tufanye mambo sisi wenyewe kama Watanzania na kama Waafrika. Ndio maana anasema viongozi wa Afrika wasipofuata yale ambayo Magufuli alikuwa anayafanya, hii Afrika tumeirudisha tena utumwani. Ni nukuu hii pointi ambayo niliongea kwenye kipindi kilichopita kuhusiana na Profesa Lumumba yule wa Kenya. Alisema miaka 10 ijayo mbeleni Afrika inarudi tena kwenye utumwa. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tunaingia kwenye utumwa wa Mchina. Na mtu anasema conspiracy theory, nashangaa kwa sababu angalia ndani ya Djibouti kuna kambi 13 za kijeshi za China. Angalia nenda South Africa, angalia kuna kambi kule za kijeshi. Nenda kwenye nchi zingine pia ambazo Wachina wameingia sana sana, na ukumbuke Wachina wao wana ushirika na nchi 52 za Afrika. Wachina kama Wachina wana ushirika na nchi 52 za Afrika, kasoro ni nchi mbili tu, Swaziland na Benini. Benini, yes, Swaziland na Benini, kitu kama hicho. Lakini Nchi 52 vyote wanataka kufanyaje? Wanataka kufanya exploitation huku Afrika. Kwa tunatakiwa tuwe kama, kwa sababu Magufuli alikuwa anaenda na ule mfumo wa Mwalimu Nyerere, lakini tunatakiwa tuwe kama Korea Kaskazini. Korea Kaskazini imejitenga kabisa na ulimwengu huu wa hawa. Ndio maana nikasema kwamba mtu kabla hujaanza kuongea, kwa sababu nilikuwa naongelea hapa habari za Magufuli, mtu mwingine anakaa anasema kwamba Magufuli alikuwa ni mtu mbaya. Ni ukweli, hakuna binadamu aliyekamilika kwa 100%. Hata wewe mwenyewe unayeongea hivyo, na wewe pia una madhaifu yako mengi tu. Lakini ninachokiongelea, tunaongelea katika zile itikadi. Je, wewe ni wa itikadi ya namna gani? Afrika tunakwama kwa sababu viongozi wengi itikadi zao ni za kibepari, sio itikadi za ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo itikadi ya kibepari inakuambia nyonya kadiri uwezavyo, mnyonye masikini kwa kadiri uwezavyo, ndio itikadi ya kibepari. Lakini itikadi ya kijamaa ni kwamba rasilimali za nchi ni mali yetu sisi wote, hakuna ambaye yuko juu ya mtu mwingine. Ndicho hicho nataka unielewe vizuri zaidi. Unaona mfano kama taifa la Korea Kaskazini chini ya Kim Jong Un, taifa la Korea Kaskazini wanaendesha nchi kwa mfumo unaoitwa Chaju, Juche na Charip. Labda naomba niuongelee kidogo mfumo wa Juche. Juche kama Juche. Juche maana yake ni kwamba una elimu ya kwako, una teknolojia ya kwako, una ndege ya kwako, una mambo yani kila kitu, mfumo ni wa kwako. Yani mambo ya kifedha ni ya kwako, mambo ya uchumi ni ya kwako. Ndio mfumo unaoitwa mfumo wa Juche. Nitauongelea Juche kwa sababu ni Juche, Chaju na Charip, lakini nitaongelea Juche kama Juche, huo mfumo wa Juche. Na ndio maana unaona wana magari ya kwao, wana kompyuta za kwao, mpaka operating system ya simu pamoja na kompyuta ni ya kwao, inaitwa Star X, Star 9 au Star X hivyo. Lakini unaona wana TV za kwao, wana kila kitu cha kwao. Mtoto tangu anakuwa mdogo anaanza kufundishwa uzalendo. Ndio huo mfumo ambao tunauongelea, mfumo wa Juche kama Juche, Korea Kaskazini. Ndio maana unaona ilikuwa mwaka 2017 nadhani kama sijakosea, 2017 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Kim Jong Un alikuja na bomu lile ambalo alikuwa amelitengeneza Taepodong, kitu kama Taepodong 14. Alikuwa ametengeneza ni ICBM, yani lile kombora linaweza kupigwa likatoka bara moja kwenda bara lingine, Intercontinental Ballistic Missiles. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa namna ambavyo huo mfumo wa Juche ndio uliowasababisha Korea Kaskazini waweze kufika hapo walipofika. Lakini kwa sababu hawatumii mifumo ya IMF na World Bank, hii mifumo ya IMF na World Bank itakuja kukuambia kuwa Korea Kaskazini wanaishi maisha ya tabu, wananchi hawana furaha, Korea Kaskazini kuna njaa, lakini hujawahi kuambiwa hata siku moja, au hujawahi kusikia chombo chochote cha habari kikiwa kinatoa taarifa Korea Kaskazini wamekufa watu wangapi na njaa. Kwa hiyo unagundua ni nini? Propaganda ambazo wanataka kuaminisha ulimwengu Kim Jong Un ni mbaya kiasi gani. Nikurudishe nyuma kidogo kwenye historia. Mfumo wa Juche, mwanzilishi au uanzilishi wa mfumo wa Juche alikuwa ni Karl Marx pamoja na comrade aliyekuwa anaitwa Frederick Engels. Frederick Engels ndio hao waliokuwa wameanzisha. Na huu mfumo ulianza kutumiwa mwaka 1917 na mtaalamu mmoja alikuwa anaitwa Vladimir Ulyanov Lenin wakati ule wa USSR, pamoja na mwenzake alikuwa anaitwa Leon Trotsky mwaka 1917. Lakini ilipofika mwaka 1923 huyu mtaalamu Vladimir Lenin akafariki, akaja akaingia akachukua pale akabadili, yani akachukua madaraka, alikuwa anaitwa Joseph Stalin. Wajerumani wanamfahamu, rejea kwenye vita vya pili vya dunia kitu alichowafanyia. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1923 Joseph Stalin aliendeleza hiyo USSR mpaka mwaka 1954. Na kuanzia miaka 1950 kwenda huku mbele, ukumbuke hawa Korea Kaskazini washirika wao walikuwa ni USSR pamoja na China, ndio walikuwa washirika wao.
Lakini ikaja huyu Joseph Stalin alivyokuja kuondoka hiyo mwaka 1954, akaja mtaalamu anaitwa Nikita, Comrade Nikita. Alivyoenda mpaka mwaka 1985 hapo USSR wakaja wakaingia sasa hawa vibaraka ambao walikuwa wananunuliwa na mataifa yale magharibi. Ndio hapo USSR ilipokuja kuanguka, Korea Kaskazini walipata shida sana, kwa sababu ukumbuke wao walikuwa wana ushirika au wanafadhiliwa na nani? Na USSR pamoja na China. Ndio sasa baba yake na Kim Jong Un, Kim Sang Il, akaja na mpango huo wa Juche. Kwa sababu kumbuke nimekuambia waanzilishi wa mfumo huu wa Juche ambao ni socialism au communism walikuwa ni Karl Marx pamoja na yule mtaalamu mwingine Frederick Engels, ndio walikuwa waanzilishi wa mfumo huu wa socialism. Kwa hiyo huyu babake na Kim Jong Un ambaye ni Kim Sang Il akaja sasa na huo mfumo kuanzia miaka 1970 akaja kutambulisha huo mfumo, na maisha Korea Kaskazini yalikuwa magumu sana, watu wakaanza kukimbia, wakakimbia China, wengine wakakimbilia Korea Kusini, na wengine wakaenda sehemu zingine. Kwa hiyo akaja akautambulisha, ambao sasa huu mfumo wa Juche manake ukija kwa Kiingereza hii inaitwa radical socialism. Radical socialism, kwa maana utajitegemea kila kitu. Na Korea Kaskazini, by the way, tunajua kuwa chama ni kimoja tu, WPK, chama cha wafanyakazi, Workers Party, ni kimoja tu ambacho anayekisimamia ni dada yake na Kim Jong Un. Ufalme huwa hautoki nje, yani utawala huwa hautoki nje ya hiyo familia kina Kim Jong Un. Kwa hiyo sasa tunarudi hapa kwamba manake ukiwa na huu mfumo ambao ni mfumo wa Juche, ambayo ni radical socialism, ambayo ndio wanayoitumia Korea Kaskazini, utaweza kuijenga nchi bila kutegemea watu kutoka nje. Kwa nini sasa nikirudi hapa kwa Magufuli, kwa nini namuongelea Magufuli? Magufuli alikuwa anasisitiza sana watu wa Tanzania au wazawa wa Afrika ndio waweze kufanya kazi, watu wengine kutoka nje wakija waweze kuajiriwa na hawa watu ambao ni wazawa ndani humu. Ndio maana anasema kuwa hii Afrika itaendelea kuwa katika utumwa endapo haitafuata ile misingi ambayo Magufuli alikuwa nayo, ambayo misingi hii Magufuli aliitoa kutoka kwa Nyerere, ambapo Nyerere hii mifumo aliitoa kutoka kwa nini? Ni zile itikadi za kina Karl Marx. Ndio hii socialism, itikadi zile za kina Karl Marx, yani ujamaa na kujitegemea. Kwa sababu tunapokuwa wajamaa, kumbuka sisi nchi yetu inajengwa zaidi katika familia, yani familia na nini. Ndio maana niliwahi kusikia takwimu fulani, sijui kama zilikuwa za ukweli, kuwa Tanzania ni nchi ya tatu kwa upelelezi duniani. Kwa nini ni nchi ya tatu kwa upelelezi duniani? Kwa sababu ya ujamaa ulioko. Yani hata mtaani tukikaa tukiona mgeni amekuja ambaye hatumuelewi elewi, tutakuwa wa kwanza kumtilia mashaka na kwenda kumwambia balozi kuwa bwana, kuna mtu hapa ameingia, lakini ni kama hatumuelewi elewi. Ndio maana wakasema hii ni nchi ya tatu. Kwa nini? Kwa upelelezi, kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa amejenga misingi ya ujamaa. Ndio hivi sasa wakaja wengine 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 mpaka alipokuja sasa Magufuli kwa ajili ya kuleta yale ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa anayataka. Kwa hiyo ndio maana anasema Afrika kama Afrika ili iweze kuendelea lazima iweze kwenda kwenye yale ambayo Magufuli alikuwa naongelea Magufuli kwa sababu huyu ni mtu wa karibu hapa, ni mtu wetu wa karibu aliyeko hapa karibu, hayuko kule mbali kama hawa wengine ambao tunawaongelea tutawasoma kwenye historia. Ni mtu ambaye tulikuwa naye juzi tu alafu ameondoka, hayupo duniani tena. Ndio maana anasema Afrika itaendelea kuwa utumwani endapo kama viongozi wa Afrika hawatafuata maono ambayo Magufuli aliyokuwa nayo, kwa sababu Magufuli alikuwa anaamini katika wazalendo, katika kufanya kazi, wazalendo ndio wafanye kazi. Ndivyo ambavyo taifa linaweza kuzalisha. Angalia mfano, nikupe mfano mmoja wa mtaalamu wetu huyu Magufuli, uweze kuelewa vizuri kwenye ule mkataba wa madini ambapo alisema watu wanakuja kutoka nje huko mataifa ya nje, wanakuja wanachimba, na wakichimba tunawapa bure, tunawasapoti, tunawaeskoti mpaka na polisi wetu wenyewe. Yaani unawasapoti, yani ni mtu amekuja anachukua, na katika kuchukua unampa na polisi aweze kulinda. Umeona haya. Lakini pointi moja aliyokuwa ameiongea kuwa kuna huu mgodi wa North Mara. Ule mgodi wa North Mara mpaka mkuu wa mkoa alikuwa haruhusiwi kuingia hapo ndani.
Mkuu wa mkoa, imagine, kwa sababu mkuu wa mkoa ndiye rais wa mkoa. Kumbuka ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa, lakini ndani ya mkoa wake ambayo ndio nchi yake ya huyu mkuu wa mkoa, umo ndani kuna mtu ambaye ni mgeni, ana mgodi, na huyu rais haruhusiwi kuingia ndani ya ule mgodi. Swali ni kuulize, sisi Waafrika wenzetu waliowekeza kule nje, ni ukweli mamlaka zao haziruhusiwi kuingia hapo ndani? Utagundua hii sio kweli. Ndio maana anasema kuwa tuna kila sababu ya kuweza kumkumbuka mkuu wetu Magufuli. Ndio maana nikaongea pale mwanzo kwamba sio kwamba yeye alikuwa hana makosa, sio kwamba alikuwa hana mapungufu. Kila binadamu amezaliwa ana uzuri wake na ana mapungufu yake. Lakini Magufuli kwa jinsi alivyokuwa amepania kuijenga Afrika. Kwa sababu mimi siongeleagi kuhusiana na Tanzania, naongelea kuhusiana na Afrika, kwa sababu ukiongea Tanzania, ukiongea Kenya, ukiongea Uganda, Burundi, sijui Ivory Coast, Ethiopia, hii ni mipaka ile ambayo wale wakoloni walikuja wakatugawa kwa mipaka hiyo. Walikuwa wana nia yao, kwa sababu wao walikuja na ile mbinu inaitwa divide and rule, wagawe na watawale. Kwa ndio maana anasema kuwa viongozi wasipofuata yale ambayo Magufuli aliyokuwa anayafanya, viongozi wa Afrika kama Afrika, Afrika inarudi tena kwenye utumwa wa Mchina. Afrika imerudi tena kwenye utumwa ule ambao tena ni mbaya kuliko hata ule wa mzungu. Kwa nini? Angalia leo hii Mchina, mikataba anayoiweka Afrika. Na ndio maana huwa tunamrifaa sana Magufuli kwa sababu ya mambo ambayo amekwisha kuyafanya. Kumbuka hata hapa kwetu hapa kulikuwa na ule mkataba wa bandari ile ya Bagamoyo, masharti yaliyokuwemo wakati huo. Angalia namna ambavyo kulikuwa na masharti ya ajabu mpaka Magufuli akawa anasema hawa watu wametuwekea masharti ya ajabu. Ndio anasema Waafrika, viongozi wa Afrika wasipofuata yale Magufuli aliyokuwa anayafanya, ndugu zanguni, Afrika tunarudi tena kwenye utumwa, tena utumwa mbaya kuliko hata ule wa mkoloni. Kwa sababu wale wakoloni wa kizungu angalau unajua sasa hawa huku leo tunasema sisi tuna akili, tumeweza kupata akili, lakini akili tulizonazo haziwezi zikatusaidia. Kwa hiyo hilo linakuwa ni jambo ambalo si jambo zuri. Kwa hiyo tuna kazi ya kuendelea kuelimishana, kwa sababu kwenye kuelimishana hivi bado kuna mtu mwingine atakupinga, kuna mtu mwingine tunapopeana hapa maarifa na elimu hii, kuna mtu mwingine atakwambia we muongo, unadanganya, hicho unachokiongea hakipo, sijui nini na nini. Lakini unajua tu ni swala la wakati tu, ni swala la muda tu. Ni mambo mangapi nimekuwa nikiongea hapa IBM, na mambo haya yamekuwa yakitokea kwa sababu historia huwa haidanganyi. Nakumbuka ni kama ilikuwa mwaka jana 2020. Mwaka jana 2020, ilikuwa ni mwezi wa ngapi sikumbuki, kama kwenye mwezi wa 10 hivi. Kuna video ambayo iko hapa kwenye IBM channel. Na ile video nilisema hivi, ilikuwa kipindi kile wakati nani huyu rais wa Marekani anaapishwa. Nikasema hivi, wale waliomuua Gaddafi wamerudi tena madarakani, kwa sababu Gaddafi aliuawa kwenye utawala wa Obama. Kumbuka. Nikasema wale waliomuua Gaddafi wamerudi madarakani kuja kumtafuta Magufuli. Mtu mwingine aliniambia we ni kichaa, mwenda wazimu, unaongea sijui nini na nini. Nafikiri sitaji kuongea mengi zaidi, kwa sababu historia huwa haidanganyi. Kuna vitu viwili tu ambavyo huwezi ukavibadilisha. Huwezi ukaubadili ukweli kuwa uongo, na huwezi ukaibadilisha historia. Historia huwa haidanganyi hata ufanye nini. History doesn't lie. Does not lie. Na ukweli pia hauwezi ukaubadilisha. You can never change the truth. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza hapa. Jamaa mmoja hapa kaniambia, wewe ni mtu wa ajabu sana. Sitaki kutumia kauli alizoniambia kwa sababu iko kwenye comment hapa, alicomment. Ananiambia wewe ni mtu wa ajabu sana kwa sababu kipindi huyo nini Magufuli yuko, wewe ndio ulikuwa mpambe wake sana wewe. Mwenda wazimu wewe. Nikaambia hapana, unanikosea. Usiseme ulikuwa, sema ni, kwa sababu hakuna siku mimi nimewahi kuacha kuwa mpambe wake. Lakini tunachokiongelea sio upambe, no. Tunachoongelea ni ile roho ya uzalendo.
Ambayo hii roho ya uzalendo tukiwa nayo sisi ndio wenye kuikomboa Afrika. Hakuna mzungu atatoka nje aje kuisaidia Afrika, ndugu zanguni. Kumbukeni Magufuli wakati ameomba pesa kwa wafadhili kujenga barabara ya Kibaha Dar es Salaam, wakati ameomba zile pesa kwa ajili ya kuondoa ile jam pale, alipoomba zile pesa akasema anataka kujenga barabara 4, walimwambia hapana na masharti kibao, na wakamwambia jenga 2 tu. Akawaambia kaeni na pesa zenu, tutatumia pesa za ndani. Yeye akajenga barabara 8. Na hizo hotuba zipo. Na acha hotuba. Hotuba ungeweza kwa saa hii si ni hotuba. Nenda Kibaha Dar es Salaam, nenda kaangalie pale namna palivyojengeka. Magufuli namna alivyojenga. Ndio maana nasema kwamba tuna mambo mengi sana ya kujifunza kutoka kwa mfalme huyu Magufuli, kwa mambo mengi mengi aliyokwisha kuyafanya. Na viongozi wa Afrika wote wana mambo mengi ya kujifunza, kwa sababu nakumbuka hata kwenye msiba walikuja viongozi wengi, na ninashukuru sana kwa sababu hata Felix Tshisekedi, rais wa Kongo, alikuja pia naye kwenye msiba na aliongea vitu vya msingi sana, na tunaona kuanzia hapo na yeye huku kwenye Umoja wa Mataifa juzi ameongea point sana kuliko viongozi wengine, nafikiri naweza kusema hivi. Ameongea point sana kuwa tunachohitaji kuja Afrika, hatuhitaji misaada wala hatuhitaji mikopo, ila tunachohitaji, tunahitaji washirika wa kushirikiana nao kwa njia ya win-win situation ya asilimia 50 kwa 50. Na unaweza ukaona, kwa hiyo huyu kweli amejifunza. Huyu kweli ni mtu ambaye unaona kabisa nini kuna hatua anapiga. Kwa hiyo ndio maana huwa tunaongelea sana hapa mambo ya uzalendo. Ninakushukuru sana mwana IBM Channel. Asante sana kwa kuwa pamoja nami hapa, na asante kwa support yako kwa kuendelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya IBM Channel. Asante sana. Lakini pia kwa wewe unayejisikia kuwa hizi harakati ziendelee, unataka kuchangia mchango wako wowote ule ulionao, kuna namba ziko hapo chini, unaweza ukatusupport. Kuna namba za M-Pesa na kuna namba za Airtel Money. Ninakushukuru sana, asante, na Mwenyezi Mungu akubariki. Uwe na wakati mwema na uwe na usiku mwema. Asante.